Nafasi hii kumshukuru sana pia Mwenyezi Mungu, yeye aliyetukutanisha hapa. Tungeliweza kuwa vitandani, lakini ameturuhusu leo tuweze kuadhimisha siku hii muhimu ya wanawake duniani. Siku hii ni muhimu sana, ni siku ambayo inapaswa kuenziwa kama ambavyo wengine wote wamekushasema. Sasa kabla sijaeleza mambo mengi, naomba nieleze mambo yafuatayo kwa sauti ya upole sana. Siku moja nilikuwa naangalia kwenye taarifa za habari, na ilikuwa ni huku huku Kigamboni. Nikaona mwanamke mmoja ameuliwa na mwanaume wake na amechomwa na mkaa pamoja na petroli. Jambo lile, ndugu zangu wanawake, liliniumiza sana na iliuma sana. Lakini siku nyingine nilisikia pia kwenye taarifa ya habari katika mkoa wa Kagera, mwanaume mmoja aliamka saa 8 za usiku akamziba pumzi mke wake na mke wake akapoteza maisha, na baadaye akawaziba pumzi watoto wake watatu nao akapoteza maisha. Jambo lile liliniuma sana, na hasa nilipokuwa nikitafakari thamani ya mwanamke katika ulimwengu huu. Lakini siku chache pia zilizopita hapa hapa pia Kigamboni nilimuona mwanamke mmoja akiwa ameuliwa, tena alikuwa mjamzito. Maana yake mtoto aliyekuwa tumboni alilazimika pia kupoteza uhai kwa sababu maisha yake yalitegemea uhai wa mama yake. Kuna siku pia moja nilimsikia mwanamke mmoja akilia tena kwa uchungu sana, baada ya aliyekuwa mume wake kumuibia fedha za mtaji na kumwacha mwanamke yule akiwa anatangatanga na kushindwa kufanya marejesho ya biashara zake. Jambo hili pia nikilikumbuka nasononeka sana moyoni mwangu, namna pia ambavyo wanaume wachache wanavyomuona mwanamke katika maisha yake. Lakini zaidi pia niliwahi kuwakuta kina mama wanne wanalia kwa pamoja nje ya ofisi ya ardhi kwamba baada ya vifo vya wame zao wamejikuta viwanja vilivyokuwa vinamilikiwa na wame zao vimebadilishwa umiliki na vimekuwa vinamilikiwa na watu wengine, na kusababisha watoto kulia, kukosa mwelekeo na hata wao pia kuweza kukosa mali walioachiwa kama urithi wa wame zao. Jambo lile liliniumiza sana. Ukienda Ocean Road, Muhimbili pamoja na baadhi ya hospitali, utakuta kina mama wanalia na mapafu yaliyoharibika tu kwa sababu wanapikia kuni na nishati sio safi, jambo ambalo mwanaume anakula na kunenepa, lakini mwanamke anazidi kuchakaa kwa sababu ya kupikia nishati sio safi. Ukienda hospitalini ukamuona mwanamke wa miaka 20, unaweza ukadhani na miaka 50, kumbe amechakazwa kwa nishati sio bora. Jambo hili ukilitafakari vizuri linaumiza sana, na hasa unapotafakari nafasi ya mwanamke katika ulimwengu wa sasa. Wanawake wengi wanafukuzwa pia ndani ya nyumba zao, nyumba walizojenga na wame zao, na kudhalilishwa na pengine kutolewa nje wakiwa wamevaa nguo za ndani na hata wakiwa hawajavaa kitu chochote, tena mbele ya watoto wao. Mambo hayo ukiyasikiliza na ukayaona yanaumiza sana, hasa unapofikiria thamani ya tarehe 8 ya mwezi wa 3 ambayo ni siku ya mwanamke duniani. Lakini zaidi pia kuna watoto na wanawake ambao wanauawa kisa tu kwa sababu mwanamke amemkataa mwanaume kimapenzi au baada ya kuachana kwao, lakini bado mwanaume anajenga wivu na mwisho wa siku anamdhuru mwanamke na kumuua na kusababisha umauti mkubwa kwa watoto pamoja na familia ambayo mwanamke huyo anategemewa nayo. Nikitafakari mambo haya yote kwa pamoja inaumiza sana, na ndio unaona umuhimu wa kuwa na siku ya wanawake duniani ambayo ni tarehe 8 ya mwezi wa 3 kila mwaka tukiadhimisha. Wakati mwingine unamkuta mwanaume ametunisha misuli akimpiga mwanamke wake, tena bila haya. Mwanamke anamwaga machozi mbele ya jamii inayomzunguka, watoto nao wanamwaga machozi, lakini machozi ya mwanamke yanaumiza sana, kwa sababu mwanamke ndiyo nguzo kubwa katika familia yake.
Na kuna mahali pengine pia mwanamke anadaiwa madeni mengi, kisa tu kwa sababu ya mtikisiko wa kifamilia, kuachana bila taarifa zozote, kudhalilishwa, kunyang'anywa, kutukanwa, kudharauliwa na pengine hata kuwa na kejeli. Ya mambo haya kwa ujumla yanaleta sononeko la moyo, na hasa unapomtazama mwanamke kama kiumbe kinachokimbiliwa na watoto wengi hapa duniani. Unakuta pia mahali pengine katika ajira mwanamke anaombwa rushwa ya ngono, ni mpaka afanye ngono ndipo aweze kupata ajira. Ukweli ajira ni ngumu, lakini inahitaji rehema za Mungu, na hasa ukimsikia mtoto anayekwambia nimekosa ajira tu kwa sababu niliambiwa ni mpaka nifanye mapenzi au nifanye ngono na bosi aliyeniambia kuna ajira katika maeneo hayo. Ukitafakari, na hasa mtu uliyezaa mtoto wa kike, moyo unasononeka, moyo unaumia, na ndio unaiona thamani ya siku hii ya tarehe 8 ambayo ni maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, ili aweze kukomboka, ili aweze kujisimamia na kionekane kama chombo imara katika mustakabali wa maendeleo yetu. Kuna mahali tena fulani mwanamke anaambulia maradhi kama HIV au ukimwi, ambayo si kwa matendo yenu bali ni kwa matendo ya wanaume, nanyi mnapata hayo. Ukitafakari pia mwenendo huu, moyo unasoroneka, moyo unauma, na ndio unaona kuna umuhimu mkubwa wa kuienzi siku hii ya tarehe 8 ya mwezi wa 3 kila mwaka kama sehemu ya kumtambua mwanamke katika ulingo wa kiuchumi na katika hata ulingo wa kisiasa pia. Kuna wakati pia katika taifa mwanamke anapopata kuwania nafasi mbalimbali hasa kubwa za kiuongozi, kuna baadhi ya wanaume pia wamekuwa wakikatisha tamaa, wamekuwa na maneno ya kejeli, wamekuwa na maneno ya dhihaka, wamekuwa na maneno ya dharau ambayo baadaye inamkatisha tamaa mwanamke ambaye right angeachwa na kusimama kama kiongozi mkubwa, angeweza kujipenyeza kama alivyo Mama Samia wa leo kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiona wanaume wa namna hii, ukiwaangalia vizuri kutoka chini mpaka juu, unasononeka sana, kwa sababu wanakatisha tamaa mwanamke ambaye amebeba maono ya taifa letu katika dunia yote kwa ujumla wake. Lakini wakati fulani pia inatokea mwanamke hajabahatika kupata watoto, familia yote huwa inamnyoshia kidole mwanamke na kumuona mwanamke kuwa ndiye mwenye laana, mwanamke mbaya, mwanamke mwenye shida. Wakati fulani hata kama matatizo ni ya mwanaume, jamii yote wala haitambui kwamba mwanaume ndiye mwenye shida. Ni mpaka mwanamke atakapotoka nje ya ndoa yake na kwenda kubeba mimba nje ya ndoa yake, hapo ndipo jamii hujua kwamba kumbe mwanamume ndiyo mwenye shida na mwanamke alikuwa hodari. Katika mazingira haya, ukitafakari vizuri, unaona kabisa namna ambavyo mwanamke ananyanyasika katika ulimwengu, hata pale anapoamua kumfichia siri mmewe katika matatizo kama haya. Akina mama kadhaa wametelekezwa katika baadhi ya maeneo yao tu kwa sababu wamezaa watoto walemavu. Wameacha watoto walemavu wakielewa na mama zao, wakati wanaume wamekwenda kuanzisha miji mahali pengine. Ukitafakari mwanamke anayelea mtoto hasa mlemavu, muda wote anamwangalia yeye, anakosa uchumi wakati mwanaume amemtelekeza. Unaiona thamani ya siku hii muhimu ya tarehe 8 ya mwezi wa 3 na kumwombea heri mwanamke wa namna hii aendelee kuwa shupavu kama wengine walivyokushasema. Ndugu zangu, siku hii ya leo ukitafakari mengi, ni siku inayoumiza mambo mengi, lakini ukitafakari pia ni siku inayokupa ujasiri mwanamke kuweza kusimama na kujitambua kwamba wewe ni kiungo muhimu sana katika ulimwengu wa leo. Na baada ya kusema haya, ni summary kidogo haya niliyosema, kwamba kumbe nimebaini mwanamke ni mwalimu. Mtoto kutoka anazaliwa mpaka anakuwa amekuwa akifundishwa na mama yake. Katika mambo yote anayoyafanya, mama amefanya kazi kama mwalimu katika jamii yake. Lakini mwanamke ni afisa mipango wa familia yake. Mambo yote katika jamii anayapanga mwanamke, na mambo mengi katika familia anayapanga mwanamke. Hii inanipa hoja kwamba mwanamke anasimama kama afisa mipango wa familia, afisa mipango katika jamii yake. Lakini mwanamke ni mchumi, kwa sababu anasimamia mapato ya ndani ya familia yake, analisha, ananywesha, anavalisha, anasomesha na pengine hata kuratibu kile kidogo alichonacho ili familia yake iweze kukua, familia yake iweze kuendelea. Lakini zaidi mwanamke ni mratibu, ni coordinator.
Ni mratibu wa mambo yote ambayo hata mwanaume hawezi kuyafanya. Mwanamke ni afisa uhusiano. Mwanamke ndiye anayeunganisha nyumba moja na nyumba nyingine. Mwanamke ndiye anayeunganisha mtaa mmoja na mtaa mwingine. Mwanamke ni tabibu. Mwanamke ni daktari katika kila jambo la awali katika familia na jamii yake. Mwanamke ndiye anayeleta tabasamu kubwa kwa watu wake. Mwanamke ndiye anayeleta furaha hata ndani ya familia. Na furaha ni tiba, furaha inaleta uponyaji. Mwanamke ni mbunifu, ndiye anayebuni mambo mengi ya kifamilia kutoka ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Lakini mwanamke ni mrithishi wa tabia na mjenzi wa tabia kwa kizazi cha sasa. Ukiyatafakari haya yote, naomba wanawake kwa pamoja mjipigie makofi mengi kwa ustadi na kwa uhodari mkubwa ambao Mungu amewapatia. Ujumbe wangu kwa siku ya leo, wanawake tusikate tamaa. Wanawake tusiruhusu dhuluma. Wanawake tusiruhusu udhalimu. Wanawake tusiruhusu dharau. Wanawake tusiruhusu kejeli. Lakini zaidi tuongeze spidi kujiimarisha kiuchumi kama nyenzo muhimu ya kuondokana na dharau. Wanawake pia tuzijue haki zetu na tutumie wanasheria wenzetu wanawake kuibeba agenda yetu ya kutetea haki zetu. Tuongeze kasi pia kuwekeza kwa mtoto wa kike, kwa sababu ukiwekeza kwa mtoto wa kike mambo mengi huanzia kwake. Lakini zaidi pia tushiriki katika masuala yote ya kisiasa na hata kiuongozi. Na zaidi pia tutoe elimu zaidi kwa watoto wetu ili waweze kujitambua, kwa sababu mtoto wa kike ndiyo kizazi cha leo, na mtoto wa kike ndiyo kizazi cha kesho, na mtoto wa kike ndiye aliyebeba taifa letu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwanamke oye! Mwanamke oye! Ndugu zangu wanawake, mnafahamu kwamba siku hii muhimu ina chimbuko lake. Sipendi kueleza chimbuko sana kwa sababu ni jambo linalojirudia kila mwaka. Lakini kila mwanamke atambue kwamba ana nafasi kubwa katika taifa letu. Naomba watu wote tuige mfano wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Hajachaguliwa wala kuteuliwa kuwa rais kutoka mahali pasipo na historia. Alianza kugombea nafasi mbalimbali, baadaye akawa waziri, baadaye akawa naibu, baadaye akawa makamu wa rais, lakini mwishoni akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tumpigie tena makofi rais wetu, kwa sababu kabla ya yeye hajawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nina imani wanawake wengi hakuna aliyewahi kufikiri kwamba ipo siku taifa litakuwa na rais mwanamke. Ukikuta rais amekuwa mwanamke, maana yake mjue kwamba imefungua spidi kwa wanawake kutambua kwamba kumbe hawapaswi kuwa wabunge tu, hawapaswi kuwa waandishi wa habari tu, hawapaswi kuwa walimu tu, lakini kumbe wanaweza kuwa makamu wa rais, wanaweza kuwa mawaziri wakuu na wanaweza kuwa marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, leo pia tutazindua jukwaa la kuwezesha wanawake kiuchumi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Jukwaa hili lilizinduliwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe na ni kauli mbiu yake mwenyewe, na ni lazima tuenzi hili ili nasi katika mkoa wetu wanawake muweze kupata nguvu zaidi, confidence zaidi au kujiamini zaidi pale ambapo mnataka kushughulikia mambo yenu ya kiuchumi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Leo pia nimeambiwa kumekuwa na mabanda mbalimbali ambayo wenzetu pia wanaonyesha ama wapo kwenye maonesho. Naombeni mtembelee pia mabanda haya ili muweze kujifunza mambo mbalimbali. Na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wote ambao mmejitokeza hapa ili kuweza kuelimisha ama kuonesha bidhaa zenu na kuonyesha kazi za mikono yenu. Na naomba kwa dhati wapigie makofi wote ambao wanaonyesha bidhaa zao, na ikiwezekana mzinunue ili wanawake hawa waweze kutunisha mifuko yao. Kwa kipindi cha mwaka 2020-2023 katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tumekuwa tukikopesha wanawake, watu wenye ulemavu na hasa vijana, lakini wanawake tu wamekopeshwa si chini ya bilioni 34.8, jambo ambalo tunategemea na wao waendelee kusimama na kuwa matajiri wa leo na hata kuwa matajiri wa kesho, ili mkoa wetu uendelee kung'ara kama leo mlivyojitokeza katika siku hii muhimu sana.
Naomba tena kwa dhati mjipigie makofi mengi kwa kuhudhuria kwenu siku hii ya leo.
Wanawake wenzangu, leo tuko hapa tunaadhimisha siku ya wanawake duniani. Tunasherekea kwa kutambua mchango wa kipekee wa wanawake wote nchini. Sisi wanawake tumekuwa na majukumu mengi kuanzia ngazi za kifamilia, jamii na taifa letu. Wanawake tumekuwa nguzo imara ambao tumekuwa tukibeba majukumu ya malezi, kuchangia katika uchumi wetu, lakini tumekuwa tukiongoza kwa ujasiri, na si ujasiri tu, na kwa ubunifu. Tumepita hapa maeneo mengi, wanatoka katika taasisi mbalimbali. Wote ni viongozi, mlikuwa na ubunifu mbalimbali, lakini ni majasiri katika sekta zetu. Kwa leo wanawake wenzangu, mimi nataka kukwambieni katika miaka mitatu hii kuanzia mwaka 2021 mpaka 2024, wanawake wa Kitanzania tumekuwa tukiisherekea siku ya mwanamke kwa utofauti na kwa kipekee, kwa sababu tumepata rais mwanamke, Mama Samia oye! Sasa kupata huku rais mwanamke ikawe chanzo na hamasa kwa wanawake wote kwamba hakuna lisilowezekana. Mama yetu ameweza na sisi tunaweza. Tuendelee kusonga mbele, tushirikiane, tupeane connections wanaita. Sisi wanawake ndio tunaweza tukaisogeza jamii mbele.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako wapo wawakilishi wachache na wanawake wengi sana waliopo katika mkoa wa Dar es Salaam wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali za uzalishaji mali na kuinua kipato cha familia, kaya na hatimaye pato la taifa. Tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyoitekeleza sera mbalimbali zinazohusu uwezeshaji wa wanawake kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, chimbuko la maadhimisho haya ya siku ya wanawake duniani lilianza mwaka 1911 kufuatia maandamano ya wanawake wafanyakazi na sekta za viwanjani nchini Marekani ya kupinga mazingira duni ya kazi walizokuwa wanafanya kama vile ukosefu wa huduma za kijamii na kuwepo vitendo vya unyanyasaji katika ajira, ikiwemo wanawake kulipwa mshahara mdogo ukilinganisha na kazi walizokuwa wanafanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, nchini Tanzania tulianza kuadhimisha mwaka 1997 ambapo mkoa wa Dar es Salaam ulikuwa ni miongoni mwa mikoa iliyoadhimisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka 2024 ni wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Kauli mbiu hii inaendelea kutukumbusha kuzidi kuwekeza kwa wanawake katika nyanja za kiuchumi, kisiasa na kijamii ili kuweza kuharakisha maendeleo na ustawi wa taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea kuishukuru kupitia sera na mipango mbalimbali ikiwemo ya uwezeshaji wananchi kiuchumi kwa kuanzisha majukwaa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ikiwa na lengo la kuwaleta wanawake kwa pamoja, kushirikisha fursa mbalimbali za kiuchumi, kubadilishana uzoefu na shughuli za kiuchumi na kuwa na sauti pamoja na wajasiriamali wanawake, ambapo mpaka sasa majukwaa matano ya ngazi za wilaya yameundwa, majukwaa 102 ya ngazi za kata na majukwaa 564 ngazi za mitaa yameundwa. Aidha, wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam tunatoa shukrani za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia halmashauri kwa kuona umuhimu wa kuwezesha wanawake na kuwapa mikopo isiyo na riba ambayo kiasi kikubwa imesaidia kuboresha uchumi wa mwanamke. Pia tunaomba serikali ione umuhimu wa kurejesha mikopo hiyo kwa utaratibu mzuri zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na jitihada mbalimbali na ili sote tuweze kufikia kizazi Usawa kwa maendeleo ya Tanzania kwa sasa na baadaye, ambapo tunaiomba serikali, wadau na jamii kwa ujumla kuendelea kuweka mkazo katika maeneo yafuatayo. Moja, vyombo vya habari na mawasiliano. Mitandao ya kijamii izingatie kanuni na sheria kutoa ili kuhakikisha maadili ya Mtanzania yanalindwa. Mbili, serikali iongeze kasi ya uendeshaji wa viwanda ili kuhakikisha masomo na bidhaa ya upatikanaji wa malighafi kwa wingi. Hii itatusaidia kupunguza uharibifu na bidhaa zinazozalishwa na wanawake, hususan bidhaa aina ya matunda. Tatu, kuendelea kupatia mafunzo ya vitendo katika fani mbalimbali ikiwemo usindikaji, upishi, ushonaji na utengenezaji wa batiki, sabuni za maji ili kuongeza ujuzi na thamani ya bidhaa, hatimaye kuzalisha ajira kwa wanawake na kuwa na uchumi endelevu. Nne, ili kupunguza athari za mmomonyoko wa maadili, elimu ya malezi na makuzi iendelee kutolewa kwa jamii ishiriki katika malezi ya watoto. Tano, uundwaji wa madawati ya kutokomeza ukatili wa kijinsia maeneo ya umma, mfano masoko, kwenye mialo na stendi za daladala na kadhalika. Sita, ili kupunguza vitendo vya ukatili na athari zake za kijamii kuanzia ngazi za mitaa, kata hadi wilaya, iendelee kuongeza wigo wa kupambana na matukio ya ukatili wa wanawake. Utaratibu rasmi wa utoaji taarifa na ukatili wa jinsia kwa kutumia namba 116. Saba, kupatiwa maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili ya biashara za wanawake na shughuli za kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho, sisi wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam tunashukuru kwa kujumuika nasi katika maadhimisho haya, vile vile kukupongeza katika jitihada zako binafsi za kutuwezesha kufuatilia na kusimamia masuala yetu. Aidha, tupo pamoja na serikali katika kupiga vita uadui wa maendeleo ambao ni rushwa, ufisadi, dawa za kulevya, ukatili wa jinsia na kuwezesha utekelezaji na matendo ya kauli mbiu ya serikali ya awamu ya sita. Kazi iendelee.